Comedian. Are you a poet, Anna? Can we call you a poet? You're a poet.
Yes, I am a poet. Yes.
She's a poet. Alafu bado ni lecturer. Alafu bado I think wewe uko na maybe title ama uko na nini ya kufanya mobilization ya watu kama majuu. Hizo vitu watu wanazitagaje?
Motivational speaker ama influencer, vitu kama hizo.
Ehe. Vitu kama hivyo.
Ndio, unaweza kuniita hivyo pia, lakini yes.
Unafanya vyote. So, karibu sana, na kama kuna swali 24047 ama 0719739487. Mimi naitwa Mkamburi Chigogo, hiyo of course ni Radio 47, alafu show ni Mchikicho. Anna, wacha tuanze. I want us to start from the top. Ulizaliwa Ulaya ama ndio ulizaliwa hapa afu ukaenda Ulaya?
Kwanza nakushukuru sana Mkamburi kwa kunipa nafasi hii kuja kwenye studio, kwenye Radio 47.
Karibu sana.
Yani nimeshukuru sana. Alafu kwanza mimi nilizaliwa hapa Kenya.
Okay.
Nimekulia Kenya. Alafu nilizaliwa Nairobi.
Upande gani Kenya?
Lakini pia nimekulia Nairobi na Mombasa. Na mimi kaunti yangu ambayo tunasema ile pale nimekita mizizi, mimi nimetoka Taita Taveta County. Kutoka hapo sasa ndo nikapata bahati baada ya kuhitimu chuo kikuu. Nilikuwa hapa Catholic University of Eastern Africa, ndio nikaenda majuu. Naweza kukuelezea nilienda vipi kama unataka.
Yes, hiyo ndo process tunaitaka sana hiyo.
Aha, sawa sawa. Sasa nilivyoanza, kwanza nilikuwa hapa msanii tayari hapa. Sijui kama unajua group inayoitwa Heartstrings Kenya.
Yes, I know Heartstrings.
Aha, nilianza nao, lakini hata kabla hapo nilikuwa sana at Kenya National Theatre na marehemu Jacob Otieno na wengine wengi, tulikuwa tunafanya michezo ya kuigiza sana. Alafu nikajiunga na Heartstrings za Kenya. Mimi ndio nilikuwa kama tunaweza sema member wa kwanza, one of the first members hapo. Tulikuwa na director anaitwa Erastus Owuor, pia ni marehemu, na pia na yule yuko kwa sasa nafikiri Samuel Mwangi. Alafu tulipokuwa pale sasa tulikuwa tunafanya mambo, yani tukifanya michezo yetu ya kuigiza ni ile ya kuchekesha sana. Sasa kila pale tunapoenda, kama ni Goethe Institute, kama ni French Cultural, Kenya National Theatre, kuna jaa kabisa. So nilipopata fursa ya kuendelea, nikaanza pia chuo kikuu cha Catholic University. Tulivyokuwa pale nilipokuwa Catholic, nilianza pia kikundi cha wana muziki, hasa waigizaji. Alafu kukaja jamaa moja akasema okay, ana program yake kubwa ambayo inaitwa International Arts University Arts Achievement Awards.
Okay.
Sasa alikuwa anataka kufanya kama awards ya all university students in Kenya, public and private, katika mambo ya usanii. So nikaingia katika, ilikuwa kama competition vile, nikaingia kama mwigizaji, na akasema wale ambao watashinda watakwenda Marekani katika kongamano au semina ya wiki moja. So nikawa mshindi, mimi ndio nilishinda. I was the best actress in all the universities in Kenya. And ambassador wale wa Marekani kubwa Kenya ndiye alikuwa sasa tunaitaje, mheshimiwa mgeni, mheshimiwa, something like that. So akatuambia sawa, mtakwenda. Mimi hata sikuingia katika embassy ya Marekani kuchukua visa. Manake tuliambiwa leteni passport zenu tunawapelekea, njooni mchukue.
So walifanya process yote on your behalf.
Mmepata. Yote. Yes.
Okay, so ukafika Marekani. Kwanza uliwaambia Marekani.
Sio Marekani, but Marekani. No, I'm just joking. Uh-huh.
Okay.